هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني.
Naam, tunaendelea kuwa katika studio ya Faidika na Mawaidha na tupo na Sheikh Hamis. Ulitaja nyuma mambo ambayo yanaleta furaha, yani shura, kuna tabadulul hub, kuna tasamu. Je, kuna jambo jingine pia lenye kuleta furaha katika ndoa?
Katika mambo yenye kuleta furaha katika ndoa ni kuacha urasmiyati. Unajua urasmiyati? Urasmiyati ni mtu kuwa rasmi rasmi.
Naam,
Yaani kama mtu anapotoka kwenda kazini anajiandaa rasmi rasmi sana.
naam,
Kwa hivyo ule urasmiyati mtu akiwa ndani, hebu auweke pembeni. Anapokuwa na mkewe basi, au anapokuwa na mumewe, basi aishi maisha ya kawaida. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi.
Alikuwa mwenyewe akishona nguo zake, akitengeneza viatu vyake, lakini wakati mwingine akicheza na mke wake, wakienda huku na kule, wakikimbizana na Sayyida Aisha na mengineyo, bali wakati mwingine wakitaniana katika ndoa.
Naam,
Na inanihudhuria hapa kisa kifupi kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baina ya wake zake wawili, mke mmoja huku na mke mmoja huku.
sallallahu alaihi wasallam.
Basi mke mmoja akamwambia, ukiongeza neno basi nitakuchukulia hichi chakula, nitakulisha kwa nguvu.
Naam,
Na kweli alipoongeza neno akampakaza kile chakula katika sura yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala katika miguu ya mmoja wa wake zake, akanyanyua shingo yake akamwambia, rudi alai, na wewe mrejeshee.
naam,
Akamrejeshea, ikawa ni furaha katika ndoa. Sasa Allah yadii baadhi ya shababu utaona kwamba yupo ndani, basi yuko rasmi rasmi, anataka kila kitu hapa kaba, baba hapa si kazini. Kama wewe ni mudiri, mudiri wako kazini. Kama ni nani, ni shehe, shehe wako kazini, ni msikitini.
naam.
Kama ni imamu, imamu wako mihrabuni. Ukiwa chumbani, ukiwa nyumbani, kun rajulan adiya, kuwa mtu wa kawaida. Barakallahu.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي، وشريكتي في الفرح والأحزان.